Rais William Ruto ametangaza mpango maalum wa kitaifa wa kuwafidia raia na maafisa wa usalama waliopoteza maisha au kujeruhiwa wakati wa maandamano ya kisiasa na ghasia za umma tangu mwaka wa 2017. Mpango huo wa siku 120 unaoratibiwa na afisi ya Rais kwa ushirikiano na afisi ya Mwanasheria Mkuu, Wizara ya Usalama wa Ndani, Hazina ya Kitaifa na mashirika mengine ya serikali unalenga kuleta mizani kati ya uhuru wa kikatiba na uwajibikaji wa kiraia. Profesa Makau Mutua, mshauri wa masuala ya katiba na haki za binadamu, ameteuliwa kuwa mratibu mkuu wa zoezi hilo ambalo litahusisha uundaji wa mifumo ya uwajibikaji, fidia na marekebisho kwa waathiriwa wa machafuko ya kisiasa wakiwemo maafisa wa polisi waliokuwa kazini. Hata hivyo, serikali haijatoa maelezo kuhusu vigezo vitakavyotumika kutambua waathiriwa, kiwango cha fidia kitakachotolewa wala chanzo cha ufadhili wa mpango huo. Kwingine.